Nikasema hapa bwana niende kwa shoga yangu, kwa sababu nyuma uliniambia nije kwako tuishi wote, ndo nimekuja hivi sasa nitaenda wapi? Kama unavyojua sina hata ndugu hapa mjini, ndugu yangu mimi ndo wewe, naomba unistiri dada yako.
Aya, mimi sikatai, sijakataa kukusaidia shoga yangu. Sijakataa kabisa. Lakini shida yangu naijua. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Itaanza hapa kuleta sababu sijui nini nini makorokoro kibao hivi hapa katoka. Yaani nahisi sijui hata niseme nini.
Lakini ninavyoona shemeji atakubali tu.
Na utanywa mwanaume. Naomba uje, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Angalia mstaarabu, kumbe hasiri tu hata hujielewi wewe. Yaani nakuvumilia kwa maisha yote magumu, lakini bado na mimi kichaa. Haya sasa. Kwa hiyo mangu mimi sasa najua hakika kuna baba yangu kwamba Samira sasa hivi malaya, si ndio? Samira anakunywa pombe, si ndio? Samira mvauchi, si ndio? Unachokitaka ndio hicho, umelizika. Sasa nikwambie kitu, wala wazazi wangu mimi, hata upeleke mashtaka gani, watabakia kuwa wazazi wangu. Upo, mwangalie. Kama vile mtu kweli. Kwa hiyo mnachoongea mimi ukielewi au? Kwani shida ni nini? Yaani wewe. Yaani ili timbulo ulianzisha utalimalizia, upo. Na kuvumilia kwa mangapi wa mwanaume, mbona hujitambui? Eh?
Samira, kosa langu mimi liko wapi?
Kosa lako ulijui.
Samira, usitaki mimi nikupige. Sijawahi kukupiga.
Unampiga nani kwa mfano?
Sijawahi kukupiga na siku moja. Usitaki mimi nikupige.
Kwa mfano unampiga nani? Eh? Wewe unaweza kunipiga mimi? Eh? Unaweza kunipiga mimi wewe? Eh? Unaweza kunipiga mimi? Hmm? Na unaweza kunipiga wewe?
Mwiko, nakwambia mwiko kufa tu baba. Mimi huko sije.
Ushaanza chips.
Watu bado wanaendelea kugonga chipsi. Chipsi kuku. Wewe mayonnaise kidogo unaanzaje kufa vitu hivyo ya vipiga sana ujue.
Eh? Da. Ah, lakini wewe jamaa unapenda kula. Yaani wewe kwenye kula tu haujambo.
Eh?
Yaani wewe kwenye maisha.
Ah, shemu. Ngoja kwanza nime. Ah, ndio umetoka nani?
Sasa hivi
Sawa.
Salama.
kwema, safi.
Kwema vipi?
Sasa shemu utafanya na. Ah, baba mbona naingia na mke wangu ndani unachungulia chungulia tamaa hizo.
Mke wako?
Ah, shemeji yangu sasa si mke wangu. Eh? Nini tena? Hizo nafunga mlango wewe, acha tamaa hizo wewe. Eh? Unamwona shemeji anavyowaka? Shemeji kijola kinatembea. Shemeji kijola kinacheza cheza kama nyoka yani. Mwendo wa hivi baba. Kaka yangu akoseagi huyo. Eh?
Ndugu yangu tuondoke.
Eh, fresh. Sasa mimi navaa hivi hivi viatu vya shemeji ili uone hivyo. Eh? Shemela, shemlaki. Oh. Wewe wangu hatari baba. Shemu. Mimi natoka bwana. Fresh, nimevaa viatu vyako huku. Baba utaanguka viatu vya shemeji kila kudondosha unamwona shemeji.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa.
Kwanza kunipiga. Nipige. Nipige sana kwambia nipige mwanaume gani wewe? Nipige. Eti nitakupiga. Unaanzia wapi kwa mfano? Yaani nikupuna kuheshimu wewe mwanaume lakini nimekutoa moyoni mpaka miguuni. Unaelelea tu uko nje. Mimi natamani hata lije tu lipaka shume likubebe wewe. No! Wewe! Unajua unanitia hasira wewe? Eh? Hivi wewe upoje lakini? Wewe upoje? Eh? Wewe upoje?
Sawa. Samira. Nimekuelewa sawa. Nimekuelewa.
Kwa hiyo ndo tumemaliza.
Samira.
Tumemaliza.
Nimekuelewa.
Umenielewa kitu gani? Hmm?
Usitaki nikuumize.
Wewe usijitie huruma.
Samira, sijawahi kukupiga. Sijawahi kupiga, usitaki nikupige.
Wewe unasemaje? Eti utanipiga. Wewe unataka kunipiga? Eh?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia.
Siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa. Oh, oh,
Sikia.
Niache!
Nisikilize. Kwani shida nini? Nisikilize, nisikilize. Mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba unisikilize kwa makini. Please, naomba unipe nafasi ya mwisho. Naamini yataisha tu. Kuna siku tutafurahi kwenye ndoa yetu mke wangu. Siondoke ukaniacha hivi. Najua umechoka.
Hapana.
Samahani, samahani, samahani nakuomba mke wangu.
Mume wangu. Hivi ni mara ngapi kila siku nasema nisubiri, nisubiri, nisubiri mpaka lini? Nimechoka, nimechoka. Kwa nini kila siku mimi? Nimemkosea nini Mungu mimi? Hapana mume wangu, nimechoka, uniondoke.
Mke wangu, nisikilize. Nakuomba. Haya ni maradhi. Na ipo siku haya maradhi yatakwisha. Naomba unipe hii nafasi ya mwisho. Ninaamini sasa hivi tunaenda kumaliza tatizo lote. Usiniache hivyo. Hiyo sio dawa mke wangu, utazidi kunitia maradhi. Yataisha na tutafurahi kwenye ndoa yetu mke wangu. Please, please, naomba usiondoke. Naomba usiniache. Kama ulikubali kuwa na mimi, basi naomba ukubali kupambana na hii hali yote. Hata mimi mwenyewe siriziki kwa jinsi tunavyoishi, siriziki kwa jinsi unavyoumia, tena mimi naumia zaidi zaidi ya kwako wewe mke wangu.
Unasema umebakia muda mchache kuishi. Kila siku muda mchache kuisha. Ni mpaka lini? Eh? Mbona wenzangu wanaishi vizuri kwenye ndoa zao? Mbona wana furaha, wana amani? Kwa nini mimi? Eh? Mimi kila siku mume wangu hapana, nimestahimili sana, nimevumilia sana. Lakini mume wangu naona hapati nafasi.
Sawa mke wangu, hapo ulipovumilia pakubwa pakubwa sana.
Hapana.
Na Mungu ndo anatuletea sisi maradhi, na Mungu ndo anajua muda na wakati gani atatutoa kwenye haya maradhi. Hata mimi mwenyewe namtegemea huyo huyo Mwenyezi Mungu, ila naamini haya yataisha. Na hapa tulipofikia tumeshakula ng'ombe mzima mke wangu, kilichobaki ni kimkia tu. Naomba univumilie mke wangu, mimi naamini ataisha tu. Mbona matibabu yapo.
Unafanya kusudi au una lolote?
oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe
Mr. Misondo ananitafuta mitandao ya kijamii na hivi sina simu kubwa. Ananitafuta.
Anakutafuta kwa njia gani?
Hujasikia bara langu uwanja wa Taifa?
Aka.
Oh.
Aya, niongopee kwanza.
Ah, uwanja wa Taifa mimi nimefanya kufuru kwa Mr. Misondo. Na juzi ile alipokuja kwa uwanja wa Taifa pale, anapiga ile nani ya Simba ile, mimi silikuwa kule juu. Kwa imeanza tumetoka mbali. Yaani niliona moyo unanilipuka. Nikajirusha kwenye jukwaa. Nikaanza tumetoka mbali sana. Tumemfuata DJ. Tumetoka mbali. Wenyewe si wako hivi. Tumetoka mbali. Oh, tumemfuata DJ.
Mama yangu.
Tumetoka mbali sana.
Ye.
Oi, tumemfuata DJ. Oh, tumetoka mbali. Oyo. Oi, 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 oi. Ni hatari. Shabi.
Miuno yenu uko nacho kwa Misomisondo.
Hiyo nipo jukwani juu.
Ikawaje?
Hiyo yule mtoto namtaka yule.
Kwa ikawaje hadithi inaendeleaje?
Mimi nataka niingie kwa Mr. Misondo nikasajiliwe.
Naijua hiyo.
Afu sasa hiyo story usimwambie kaka atanikataza.
Umepigaje hapo?
Mr. Misondo.
We muongo. Yaani Misomisondo kusajili wewe.
Hii. Ah, oya. Ah. Mama Mwiko, safi.
Vipi ndugu yangu? Salama.
Safi. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu. Kaa tu hapo mwana.
Asante. Vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Poa, vipi?
Fresh.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwa shem.
Naweza.
Ah, fresh. Shemeji.
Ngoja niwaache.
Ah.
Mjaine nikarekebishe jikoni.
Ah, sawa, katengeneze dawa tumbo bwana.
Au sio? Aya, karibu mgeni. Kwa elini.
Kama unavyoniona, yale mambo mimi ndo yamenishinda, yamenikifa, yamenifika hapa. Nikaona aka mzigo mkubwa umeshanishinda, bora niondoke. Na nikaona hapa sina popote pa kwenda, nimekuja kwako mdogo wangu.
Shoga yangu mimi unajua jeuri ya kukataliwa kukaa hapa sina. Tena sina kabisa. Kwa sababu wewe ni udugu wangu kindakindaki. Alafu isitoshe mimi ndo nilikwambia kwa mdomo wangu kwamba hakikushinda dada, karibu nyumbani. Lakini mimi naona ni vizuri ungenipigia simu. Yaani ungenipigia simu alafu tungeongea, ningempanga mume wangu ndo ungekuja. Naona kama umefanya haraka hivi.
Yaani kusema kweli nilichanganyikiwa sana. Hata ile muda kusema nichukue simu nikupigie nilivurugwa. Nikasema hapa bwana niende kwa shoga yangu kwa sababu nyuma uliniambia nije kwako tuishi wote, ndo nimekuja hivi sasa nitaenda wapi? Kama unavyojua sina hata ndugu hapa mjini, ndugu yangu mimi ndo wewe, naomba unistiri dada yako.
Yaani mimi sikatai, sijakataa kukusaidia shoga yangu. Sijakataa kabisa. Lakini shida yangu naijua. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Itaanza hapa kuleta sababu sijui nini nini makorokoro kibao hivi hapa katoka. Yaani nahisi sijui hata niseme nini.
Lakini ninavyoona shemeji atakubali tu, ataruhusu mimi nikae. Akikataa shemeji sasa nitaenda wapi?
Hamna, hata usilie. Haya dada, mimi nakupokea. Tena nakupokea kwa moyo safi. Lakini wewe mke wa mtu, unalijua hilo mke wa mtu. Sije hapa umeo tena unajua shoga yangu mimi domo langu alijavaa chupi nitamwashia moto hapo akasema oh, sijui nini nini sitaki baba hivi.
Nashukuru shoga yangu.
Karibu. Acha niingize huku. Hiyo bwana mkuu wa jioni ndio niongee.
Wewe naomba niache. Niache ondoka nyumbani kwetu.
Sasa si jua jinge.
Jua jenge unajenga nani?
Samira, ngoja.
Nini?
Taratibu, tunazungumza taratibu.
Eh?
Si tunazungumza.
Kipi naongea mimi na wewe? Kipi? Yaani kama nyumba umebomoa kwa mikono yako, eh? Nikusaidie nini? Sumenti, mimi mkandarasi.
Yani
Unataka kitu gani?
basi ongea peke yako basi. Basi pige kelele watoto kusikie. Piga watoto kelele.
Kama kusikia ushasikia. Kipi cha ajabu? Cha ajabu kipi?
Au sio?
Gombana mke na mume au?
Turudi na tuzungumze.
Hai. Sina cha kuzungumza mimi na wewe. Upo? Sina cha kuzungumza mimi na wewe. Naongea kitu gani mimi na wewe? Eh? Bwana uelewi wewe?
Samira, una nini kwani wewe? Unaona nini?
Umeakoroga mwenyewe na utayanywa mwaka upo. Mwanaume gani wewe barazuli felezuli mwangalie. Upo upo tu. Yaani wewe.
Samira.
Hebu niachilie bwana, nataka kipi na kuuliza?
Oh, oh. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha.